Viongozi na washabiki wote wa Simba Sports Club, niwatakie Idi njema. Sitakuwa na mengi, naomba tu nitoe zawadi ndogo au kubwa kwa ajili ya washabiki wa Simba Sports Club kuwapa ndugu yetu Okwi. Okwi, karibu sana Simba Sports Club.
Asante sana Mr. Mohamed.
Asante sana.
Yes bana, moja ya vitu ambavyo vilizua hisia nyingi sana kwa wanasimba ni clip ambayo aliposti Mohamed Dewji siku ya Idi, na clip ile ilionekana akiwa yeye na Emmanuel Okwi, na katika maongezi yao alikuwa akimkaribisha akimwambia katika klabu ya Simba bado mashabiki wanakupenda na wanakuhitaji. Bana, ile ulikuwa ni kama anamkaribisha Okwi, kitu ambacho mashabiki wengi walicomment sana na kuweza kumpongeza Mohamed Dewji, licha kwamba ilikuwa ni throwback Thursday, ikiwa na maana ya TBT kama vile ambavyo Mohamed Dewji mwenyewe aliandika kwamba hawajanielewa hapa ni maana ya kumbukumbu, yani kitu ambacho kilichotokea na yeye anajikumbusha. Mohamed Dewji aliweza kuweka post hiyo katika ukurasa wake wa Instagram, post ambayo ilipata likes na comments nyingi sana, mashabiki wa Simba wakihitaji Emmanuel Okwi aweze kurejea katika kikosi cha kwanza. Bana, Emmanuel Okwi amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao walifanya poa sana na walifanya makubwa katika klabu yake ya Simba, ndio maana mpaka leo hii wanaweza kumkumbuka kwa mchango wake na katika yote yale ambayo amefanya, ndio maana wamekuwa wakimhitaji aweze kurejea katika timu ile. Bana, issue hii imeonyesha mwanga kwamba Simba huenda wako katika makubaliano na Emmanuel Okwi kwa mara nyingine, licha ya kwamba ndio wao waliomuuza, lakini Okwi kwa upande wake ameonyesha hata yeye pia kwamba anatarajia kurudi katika klabu ya Simba, kwani katika matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea katika klabu hiyo ni mara kadhaa amekuwa akiwapongeza katika ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile kupitia Facebook page yake Emmanuel Okwi ameweza kuandika vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na klabu yake ya zamani. Bana, katika maisha yake ya soka Emmanuel Okwi amepata mafanikio zaidi katika klabu ya Simba ukilinganisha na timu nyingine ambazo ameenda. Alishawahi kuichezea pia hata klabu ya Yanga, lakini hakufanya makubwa na hakukumbukwa kama ambavyo anakumbukwa katika klabu ya Simba, ambako Okwi alikuja na kuchezea Simba kwa muda kadhaa. Baadaye aliondoka, lakini alirejea kwenye klabu ya Simba. Baada ya kurejea tena akaondoka na akamchukua tena, na hii ni kwa mara nyingine tena ambao Simba inaonyesha wamefurahishwa na kutaka tena kumchukua Emmanuel Okwi, na kama akirejea itakuwa ni habari njema na mashabiki wa Simba ni kitu ambacho anakitarajia kukifurahia sana, kwani ni mmoja wa wachezaji ambao wanamkubali bana. Katika msimu uliopita Emmanuel Okwi alikuwa ni mchezaji wa kwanza kabisa katika ligi kuu ya Tanzania bara ambaye alikuwa analipa fedha nyingi sana. Okwi kwa kila mwisho wa mwezi alikuwa anachukua kiasi cha shilingi milioni 15, nyuma ya Meddie Kagere ambaye kwa upande wake alikuwa analipwa kiasi cha shilingi milioni 12 kama fedha taslim za Kitanzania, ambazo ni kama malipo ya namna ambavyo alikuwa akitumikia klabu ya Simba. Lakini licha ya fedha ambazo alikuwa anachukua, lakini pia nafasi yao ilikuwa kubwa sana katika timu ya Simba na mambo ambayo aliyafanya yalikuwa yanakubalika, na ndio maana mpaka leo hii yanakumbukwa bana. Lakini kwa upande mwingine klabu ya Simba kuna maongezi ambayo anaongea na mchezaji kutoka Orlando Pirates ambaye anafahamika kama Justin Shonga mwenye umri wa miaka 23, jamaa ambaye amefanya poa sana na wengi wao wanamhesabu kama mwalimu wa Morrison kutokana na jinsi ambavyo Morrison amekuwa akicheza mpira, hivyo hivyo ndivyo ambavyo Shonga naye amekuwa akijituma akiwa uwanjani bana. Licha ya kwamba msimu huu ambao ulisimamishwa kutokana na janga la homa kali ya mapafu, Shonga kutokufanya vizuri sana, lakini hilo halijawakatisha tamaa klabu ya Simba ambao ameonekana kwamba wanamhitaji toka siku nyingi akiwa katika kiwango cha juu. Na Justin Shonga kwa upande wake anasema kwamba ameshapokea simu pamoja na jumbe mbalimbali kutoka kwa wanasimba pamoja na uongozi wakimtaka ajiunge na klabu ya Simba, lakini kitu kikubwa ambacho kwa upande wake anakisubiria ni mazungumzo baina ya Simba na Orlando Pirates ambayo kwa sasa ndiyo anayoitumikia bana. Malipo yake ni shilingi bilioni 1 pamoja na milioni 200 za Kitanzania, ndio fedha taslimu ambazo Shonga anauzwa. Lakini kwa upande wa mshahara wanasema ya kwamba anahitaji kiasi cha shilingi milioni 34, fedha nyingi sana ambazo hata kocha wa Yanga Lakna alishawahi kuzungumza ya kwamba kwa upande wao pia walishamhitaji Justin Shonga, lakini fedha ambayo anahitaji kama mshahara mwisho wa mwezi ni kiasi kikubwa sana bana. Mshahara wa milioni 34 ni fedha nyingi sana, na ukiangalia Meddie Kagere ambaye kwa sasa ndiye anayelipa fedha nyingi sana katika ligi kuu ya Tanzania bara analipa kiasi cha shilingi milioni 13, fedha ambazo zaidi ya mara tatu ya zile ambazo anazihitaji Justin Shonga kwa kila mwisho wa mwezi. Na klabu nyingi kwa Tanzania sidhani kama wana uwezo wa kumpa mshahara huo mkubwa mchezaji mmoja bana. Shonga ana umri wa miaka 23 kama nilivyokuambia, ni mmoja wa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana, mmoja wa wachezaji ambao amekuwa na mafanikio katika klabu yake Orlando Pirates akizaliwa kutoka Zambia, na katika timu ya taifa amecheza mechi kadhaa lakini hajafanikiwa kufunga magoli mengi bana. Lakini kitu kingine ambacho pia watu wengi wanakikosoa ni kuhusiana na umri wa Justin Shonga, miaka 23. Wengine wanasema labda sio kweli, lakini hizo ndizo taarifa ambazo zimewekwa katika tovuti mbalimbali kabisa za kutoa taarifa kuhusiana na wachezaji hasa wanaochezea ligi za ndani za barani Afrika. Lakini achana na hilo, pia klabu ya Simba katika mechi za awali ambavyo kama tunafahamu bodi ya ligi wametoa taarifa kwamba ligi kuu inaanza tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020, na hili linakuja baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutangaza kwamba michezo inafunguliwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2020, na katika klabu ya Simba wanaweza kumkosa mchezaji wao ambaye anafahamika kama DeoKanda kutoka DRC Congo, ambaye amefanya mambo makubwa sana na amefanya vizuri sana katika kikosi msimu uliopita, hata katika msimu huu. Ni mchezaji ambaye amecheza kwa kiwango cha juu sana akitokea katika klabu ya TP Mazembe ya huko Congo, ambapo kama tunafahamu DeoKanda katika klabu ya Simba yuko kwa mkopo ambako mkataba wake unakuja kumalizika mwezi wa 7. Kitu Simba wanatamani wakuwe mazima, lakini kwa TP Mazembe pia baada ya mchezaji wao kufanya poa sana wamrudishe katika kikosi chao cha TP Mazembe. Bana, ni kitu kikubwa sana kwa klabu ya Simba, na hizo ndizo story ambazo nimekukusanyia siku ya leo, nikaona nikusogezee kuhusiana na taarifa mbalimbali. Lakini pia katika klabu ya Simba kitu ambacho watu wengi wamejiuliza ni kuhusiana na kuto kuonekana kwa IbrahimAjibu katika mazoezi ambayo yanaendelea. Kama tunafahamu, Jumatano ya wiki hii ambayo inaisha leo ndio walifungua rasmi swala zima la mazoezi, na kupitia chaneli yao ya YouTube ya Simba Tanzania wamekuwa wakishirikisha vitu ambavyo vinaendelea uwanjani, na baadhi ya watu kama John Bocco captain amepata wasaa wa kuzungumza, sema kwamba anafurahia kurejea kwa ligi kuu ya Tanzania bara, kwani amekaa kimya kwa msimu mrefu ama kipindi kirefu kwa miezi miwili ni miezi mingi sana, licha ya kwamba ligi kuu ya Tanzania bara kwa sasa itachezwa tu katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini wachezaji wamehamasika sana kurejea kwa ligi na wamefurahi. Wengi wao wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uamuzi wake aliofanya kurejesha ligi kuu Tanzania bara. Bana, kama nilivyo pia, hao ni baadhi ya masuala kutoka katika klabu ya Simba. Mimi nachokuomba, don't forget to subscribe na alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya pindi katika channel hii ya G Media TZ. Bana, behind the mic, behind the mic ulikuwa nami the update yako the super special ambaye nimekusogezea taarifa kuhusiana na klabu ya Simba, kuhusiana na ile ambayo inaendelea katika ligi kuu ya Tanzania bara, bila kusahau tetesi za usajili ambazo zinatusogelea mezani ndani ya G Media TZ. Ama.